Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu sana, ametupa neema tena ili tuweze kushirikishana kile ambacho nimesikia moyoni kufundisha siku ya leo. Leo ninapenda tukumbushane kwa habari ya uaminifu. Uwe mwaminifu. Tunaposoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Katika maisha watu wengi huanza mambo vizuri. Inawezekana ni imani, kazi, mahusiano, kwenye uchumba, ndoa, familia, hata kwenye jamii. Mara nyingi watu huwa tunapenda kuanza vizuri, lakini si wote wanaodumu moja kwa moja mpaka mwisho. Inawezekana ni changamoto, maumivu, majaribu, hufanya wengine kukata tamaa na kushindwa kuendelea kwa namna ambayo walianza au kumaliza kwa namna ambavyo walianza. Lakini Mungu leo anatukumbusha kwamba si kuanza tu, bali kubaki waaminifu mpaka mwisho. Unaweza ukajiuliza nini maana ya uaminifu? Uaminifu ni kuwa mkweli. Kuwa mkweli, thabiti katika kila hali. Kwa hiyo mnakuwa mkweli na thabiti katika kila hali, iwe rahisi au ngumu. Kwa hiyo mtu mwaminifu huwa anadumu kuwa mkweli. Ndio yake ni ndio na hapana yake ni hapana. Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Na anakuwa thabiti. Anamaanisha kile anachokifanya na anakifanya kwa ukamilifu katika hali zote na nyakati zote. Awe na watu au awe peke yake, hadharani au sirini, bado anabaki kuwa mwaminifu, anabaki kuwa mkweli na anajitoa kwa moyo ule ule kama alivyoanza, anaendelea kufanya vile vile, na ikiwezekana anaboresha zaidi au anafanya vizuri zaidi kuliko alivyoanza. Neno la Mungu linatukumbusha mimi na wewe kwamba tunatakiwa kuwa waaminifu mpaka kufa. Kwa hiyo Mungu anatutaka kuwa waaminifu hata pale ambako najua kabisa niko mwenyewe na hakuna anayeniona. Wewe na mimi tunaweza kujiuliza swali hili. Je, tumedumu kuwa waaminifu? Wewe ni mwaminifu katika hayo mahusiano? Mungu amekupa ndoa. Wewe ni mwaminifu katika hiyo ndoa ulionayo? Mungu amekupa huduma, ameweka karama na vipawa mbalimbali ndani yako. Je, unamtumikia Mungu kwa uaminifu? Ni mfanyakazi, umepewa dhamana, umepewa pesa, umepewa mali uzitunze. Umekuwa mwaminifu kwenye kazi ulionayo? Wewe ni mwaminifu? Unafanya sawa na ulivyoagizwa na wale walio juu yako? Kazini unafika kwa wakati? Mcha Mungu, ibadani unafika kwa wakati?
Umekuwa mwaminifu katika hiyo huduma na karama na vipawa mbalimbali ambavyo Mungu ameweka ndani yako? Unamtumikia kwa uaminifu Mungu? Anajivunia wewe? Akikuangalia ana chochote ambacho kimepungua ndani yako? Anaposema Mungu kwamba tuwe waaminifu mpaka kufa, ina maana kwamba hatutakiwi kubadilika kwa sababu ya matatizo au kwa sababu ya majaribu au kwa sababu pale ambapo tumeaminiwa. Tumeaminiwa tukajikuta labda katikati ya kuaminiwa tukaumizwa na wale ambao wametupa majukumu ya kufanya, au pale ambapo tumepata kinyume na matarajio. Bado Mungu anatutarajia kutokubadilika. Iwe kwenye ndoa, mahusiano, kazi, huduma. Mungu anatutaka tuendelee na kasi ile ile. Ikiwezekana tuzidishe, tuendelee kufanya vizuri kuliko mwanzo. Mke nimeambiwa nitii, mume nimeambiwa ni mpende mke wangu. Umeambiwa mpende mke wako. Mke umeambiwa tii mme wako. Unamtii kweli? Unafanya kwa uaminifu? Mume uliyeambiwa kupenda, unampenda mke wako kwa uaminifu wote? Unajitoa kwake kikamilifu? Mtoto, wewe ni mwaminifu kwa wazazi? Mfanyakazi ni mwaminifu kwa mwajiri wako? Mfanyabiashara ni mwaminifu kwa wateja wako? Wateja wanapokupa pesa, unawapa mahitaji yao kwa wakati? Kwenye mahusiano, marafiki, wewe ni mwaminifu kwa rafiki yako? Kwa wale ambao tunapenda kupokea pesa au kukopa pesa kwa wenzetu, je, tumekuwa waaminifu? Tunarudisha kwa wakati? Wewe unayeazima chochote kwa mwenzio, umekuwa mwaminifu? Unakirejesha kwa wakati? Mungu anatutegemea kuendelea katika hilo jema ambalo umeanza kulifanya. Endelea kulifanya. Endelea kuwa mkweli. Endelea kujitoa kikamilifu katika hicho ambacho umeamua kukianza. Na pia anaposema tuwe waaminifu mpaka kufa, Mungu anatukumbusha tusifike mahali tukamwacha Mungu kwa sababu yoyote, iwe changamoto, maumivu, majaribu, kukataliwa, kubezwa, kudhihakiwa, wakati mwingine umezushiwa, umenenewa ambayo hayastahili, bado Mungu anatutegemea. Tusifike mahali tukamwacha. Tusifike mahali tukamkosea Mungu. Neno la Mungu linasema katika Mithali, mwanangu mwenye dhambi akikushawishi usikubali. Mchumba, umekuwa mwaminifu kwa huyo kijana binti? Kijana, umekuwa mwaminifu kwa huyo binti? Uchumba wenu, je, mnatunza uaminifu mbele za Mungu? Mwanandoa unayenisikiliza, umekuwa mwaminifu kwa huyo mke wako wa ujana? Una ujasiri wa kusema mbele zake kwamba wewe ni mwaminifu? Mke, umekuwa mwaminifu kwa huyo mume ambaye Mungu amekupa? Katika hali zote umekuwa mwaminifu? Mungu anatutarajia katikati ya changamoto, katikati ya makwazo, katikati ya maumivu, katikati ya kutendewa lolote na wale ambao tuliwapenda au ambao tuliwaamini, bado hatutakiwi kumkosea Mungu. Hatutakiwi kumwacha Mungu. Katikati ya kuwa nacho na kutokuwa nacho, bado Mungu anatutegemea kuendelea kuwa waaminifu mbele zake. Kuna watu ambao wanaendelea kuwa waaminifu. Mimi ninao ushuhuda. Wako waume wazuri na waaminifu kwa wake zao, na wako wake wazuri na wema na waaminifu kwa waume zao. Wako mabosi wenye nyadhifa na vyeo mbalimbali kwenye kazi na bado wamekuwa waaminifu. Wako wafanyakazi ambao waaminifu hata sasa.
Wako watumishi wa Mungu wanaojitoa mbele za Mungu kwa uaminifu na kumtumikia Mungu kwa uaminifu katika nafasi walizonazo. Wapo, hata mimi nipo ambaye nimeamua kumcha Mungu kwa uaminifu. Na ndio maana leo nina ujasiri wa kuongea na wewe, kwa sababu nimeamua kuishi maisha ndani ya uaminifu. Ndio maana ninakukumbusha, uaminifu inawezekana. Kuwa mkweli katika hali zote, katika mahusiano, kazi, biashara, inawezekana. Ni wewe tu kuamua. Wako ambao wanapokea mishahara midogo, wako ambao wanakaa mbali na wenza wao, lakini bado wamedumu katika uaminifu. Wako wafanyabiashara ambao ni waaminifu. Ni kweli wana uwezo wa kutufanya chochote katika mizani, lakini wamekuwa waaminifu, wanapima kipimo sahihi. Wamekuwa waaminifu kwa wateja wao. Anapokabidhiwa pesa, anafikisha bidhaa kwa wakati. Anapokopeshwa, ndio kutindikiwa kupo. Anapokopa, analipa kwa wakati. Na wako ambao wanamgoja Mungu katika kupitia changamoto mbalimbali walizonazo. Inawezekana ugonjwa, inawezekana umaskini, au wanamtaka Mungu aonekane katika huduma walizonazo. Tumeona watumishi wa Mungu huduma changa, lakini wameendelea kudumu katika uaminifu. Wamemtumikia Mungu na kumtafuta katika uaminifu, huku wakimngoja na kumtegemea. Je, wewe unayepitia majaribu, changamoto, maumivu, umedumu katika uaminifu?